Ukuni, timu ambayo imejikusanyia mashabiki wengi, wamevalia jezi zao zenye rangi ya chenza na hali kadhalika Kitopeni wakiwa na jezi nyeupe. Fainali wababe wa mtaa, timu 12 zilishiriki katika fainali ama michuano hii ya mwaka huu, na hatimaye miamba miwili imebaki ikiwa inaingia hivi sasa katika ngwe ambayo piga ni kupige, lazima mshindi apatikane. Kitopeni FC ambao wao ndio wanacheza fainali zake za pili, wanaanza kwa kuwasalimia waamuzi wa mchezo huu wa leo. Nyingi ama nyingine mmezoea kuziona katika michezo ya ligi kuu ya Tanzania. Kocha wa timu ya Kitopeni umemsikia akijinasi, na wala si kwamba alikuwa akimhofia mpinzani wake, bali ameelezea hali halisi ilivyo, ni kipi kilichowasukuma mpaka wakafikia hapa. Picha ya pamoja ikiweka bayana kwamba tarehe 26 mwezi wa 7 ilikuwa ni fainali ya michuano ya wababe wa mji bila shaka. Naam, karibu katika fainali ya Kilonga Cup 2022. Jaribu kuangalia Juma Gundugani nawekwa kule, lakini bado unachezwa nafasi, lakini offside. Penyeza ile ngoma maridadi kabisa, jaribu kucheza pembeni, tafuta mwelekeo mwingine, weka kule, lakini anapoteza nafasi ile. Limiminwa na Kasim Juma, aliluka zaidi lakini alichelewa. Huko ulipo ndipo nitakapoleta nafasi nzuri kabisa ile kona. Sele Zonzo weka kona kule maridadi kabisa na kwenda juu goalkeeper. Kila mmoja akicheza kwa tahadhari kubwa, weka nafasi ile sasa, anacheza Zonzo lakini cheza tena, jaribu kucheza tengeneza ile mipango, lakini anachukua. Huyu ni yule mtaalam kutoka China ambaye hajui kabisa Kiswahili. Rashid Hamisi alikutana na changamoto yake. Hassan Suleiman, nafasi nyingine sasa, anakwenda kule Kitopeni, anacheza mpira ule bado, weka pale bado, oh! Bao la kwanza Kitopeni FC wanatangulia, wanacheza nafasi ambayo mlinda lango Abdul Badi ameshindwa kutengeneza mipango madhubuti ya kuweza kuhakikisha analilinda lango lake. Juhudi za dhati, kazi ambayo ilionyeshwa kwamba dhahiri shahidi walikuwa wakilitafuta bao, akipita kwa kasi mpira ambao mlinda mlango aliucheza wa timu ya Ukuni FC umeunganishwa kwa uzuri kabisa, nafasi ambayo imetumiwa vema na Rashid Mkoko ambaye anaweka ule mpira taratibu bila kutumia nguvu na kufanya kuwa Kitopeni FC wanaongoza kwa bao la kwanza katika timu ya Kitopeni FC. Ni foul. Haya, kwa kitunishiana misuli, chaza mpira mrefu kule, anacheza goalkeeper Abdul Badi. Kilikuwa ni kipimo cha kuweza kupima ubora wa mlinda mlango Abdul Badi katika milingoti yote mitatu, amekaa kwa uimara wa kiasi gani. Cheza sasa Sele Zonzo, Sele pita, Sele Zonzo tengeneza tena, jaribu kuandaa kule, unacheza mpira ule, kona inapigwa na nahodha Suleiman Zonzo, weka vizuri, anajaza na mimina huku goalkeeper. Magomeni Mwambeleko weka sasa, jaribu kucheza tena kule, nafasi ile, penalty! Penalty! Ukuni FC wanapata penalty hapa. Hemedi Ngumbewe alitoka langoni, mlinda lango wa timu ya Kitopeni alitoka langoni na Ali Musa akatumia fursa hiyo. Wanasema ukiona utelezi basi ni sharti ujiangushe. Haikumtia hofu baada ya kumwona mlinda mlango Medi Ngumbewe ametoka katika lango lake akajaribu kuwa mtulivu tu na hatimaye Goodluck Charles kwa kutafsiri sheria namba 13 na hatua ngumu kwa mlinda mlango, lakini pia ni hatua ngumu kwa mpigaji, na hapa ndipo ambapo kila mmoja anaona tuta. Mwamuzi anasema piga penalty, inawekwa pale, go! 1-1. Ukuni FC wanasawazisha furaha. Kocha amepata mzuka, kocha wa timu ya Ukuni FC pengine anasema huwezi kushikwa shati na mpita njia, usirushe ngumi kwa maana kama kabla hujatoka huko Kitopeni ni sharti upite eneo la Ukuni kuja Mwana Kalenge. Basi hapana shaka mambo ni 1-1. Nafasi tena Suleiman Zonzo, Zonzo finya, jaribu kupindua, Zonzo anacheza, goalkeeper Hemed Ngumbewe. Udambwi dambwi unaitwa huu. Alikuwa akimpindua mlinzi wa timu ya Kitopeni kana kwamba mtu anakanda kanda unga wa ngano tayari kwa kutengeneza chapati. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Kitopeni FC. Mambo yamechangamka. Mwana Kalenge Bagamoyo mkoani Pwani. Dakika 45 za kwanza zinamalizika. Fainali hii ya Kilonga Cup 2022. Miamba hii mpaka hivi sasa timu zote mbili zikiwa zimefungana goli 1-1 katika dakika 45 wa michezo Bagamoyo. Nafasi ile unacheza na mpira, zile sumaku zimeanza tena. Yeye na lango anapaisha Ramadhani Agogo anakwenda kwenye bench. Haji Zege endelevu kwa Kitopeni FC, dondosha maridadi kabisa chezo, lakini bado nafasi kule, cheza tena kule, nini, penalty, penalty. Wanafanikiwa Ukuni FC kucheza na hisia za walinzi. Kitopeni FC wanafanikiwa kucheza na hisia za walinzi wa Ukuni. Jamali Mwambeleko aliona aheri ya lawama kuliko fedhea. Jamali Mwambeleko, yanafanyika mabadiliko FC. Tazama penalty hiyo, anakwenda pale, anaweka pale ndani ya nyavu, bao la pili. Wanatangulia kwa mara nyingine kama ilivyo katika kipindi cha kwanza. Safari hii wanaandika bao la pili kwa mkwaju wa penalty. Kitopeni FC, mabingwa wa mwanzo wa michuano hii, mabingwa wa mwanzo wa michuano hii Kitopeni FC. Mwali huyo, kombe hili ambalo linakamatwa na kijana mdogo kabisa. Hii ni ishara tosha kwamba hili ndio taji ambalo limeshindaniwa na timu 12 na hatimaye hii leo tunakwenda katika fainali. Kitopeni FC weka sasa pale, anasawazisha 2-2. Mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuwa magumu. Ukuni FC wanasawazisha. Dula Chama akitokea kwenye bench anakwenda kibabe kabisa kwenye corner flag posti, akionyesha kwamba umwamba alikuwa nao kwenye bench. Ubabe unaendelea kwa pande zote mbili, ilikuwa kama masihara vile, ilimiminwa vizuri, utulivu pia ukawa umetawala. Dula akamwangalia mlinda mlango Ahmed Ngumbewe amekaa vipi, anaweka ule mpira ndani ya nyavu na kufanya hii burudani kuwa inaendelea kuwa burudani ya ukweli, burudani ya kitaa, burudani ya uswahilini. Mambo yanazidi kuwa mambo.
Na akionyesha kuwa yeye ndo mfalme, yeye ndo mbabe, mwamba huyo. 2-2, fainali ya ukweli haiwezekani, shughuli lazima imalizike hii. Nafasi nyingine, hatari, anacheza mpira anaosha Selemani Zonzo. Dickson Chota, jezi yake nambari 7, wekwa kule, jazo mpira mrefu na kule, bao la tatu linakata matumaini ya Kitopeni FC. Mpira uliopigwa kitaalam zaidi unakwenda moja kwa moja ambapo mlinda mlango Hemedi Gumbewe akiwa hana la kufanya. Mzuka unampanda kocha, kwa wapatao hujisifu akili zao. Hebu tazama namna hali halisi ilivyo, ufundi wa hali ya juu, vipimo vikiwa vimetimia, na alimwangalia mlinda mlango akiwa amezidi zaidi, akapima na akapiga hesabu, mpira unakwenda kwenye nyavu ndogo. Bao la tatu, burudani inaendelea. Bao la tatu, mlinzi wa Kitopeni FC anafika tena madhubuti kabisa, anaweka katika udhibiti nafasi ile kwa Kitopeni, tengeneza tena, cheza vizuri, weka tena kule, bado anasawazisha 3-3, 3-3. Kazi nzuri kabisa inafanywa na Juma Majesh, na sasa ndo tunaona ile fainali ya ukweli, fainali ya ubishi, fainali ya kibabe. Unaweza usiamini, kila mmoja akubali kushindwa. Ni kazi nzuri ambayo ilitengenezwa ndani ya 18, walijiamini wakatoa nje, ikatolewa vibao maridadi kabisa, halina tofauti na bao la tatu la vijana wa timu ya Ukuni. Ufundi, juhudi za haraka, juhudi za dhati zinachukuliwa kwa watoa huduma ya kwanza hapa kiwanjani. Arusha jaribu kucheza taratibu, naweka sasa, peleka ule mpira vizuri, na jaka goalkeeper Hemed Ngumbewe, piga ule mpira vizuri, mpira umekwisha. Dakika 90 ya fainali za kibabe